Naam, suala jingine, wanawake kwa kawaida hapa England huwa wanafanyiwa checking ya maradhi katika sehemu zao za siri kila baada ya muda, na hii husababisha kuingizwa kipimo katika sehemu hizo kwa ajili ya kupata majimaji. Je, vipi kuhusu saumu yao ya siku hiyo? Ipo au haipo? Na je, anaruhusiwa kula? Jawabu ni kwamba hakika kila mtu anatakiwa jihifadhi sehemu zake za siri, asije akajikashifu mbele ya mtu yoyote isipokuwa baina ya mume na mke, kama anavyosema wenye ilmu, ila katika hali ya dharura kubwa. Na hiyo kwa mfano ndio kama katika hali ya utibabu. Kwa hivyo ikiwa hivi vipimo haviwezi kuchukuliwa isipokuwa mchana wa Ramadhani, yani kwa mujibu wa miadi, pengine miadi inakuwa ni tabu kupatikana, siku nyingine haikupatikana ili isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, na ni vipimo ambavyo havina budi vinahitajika ili kujua kama mwanamke anayo maradhi au hana, ili aweze kutibiwa kama anayo kabla haijafikia hali ya kuweza kuhatarisha siha yake au maisha yake. Kwa hivyo ikiwa katika hali ya dharura ilikuwa haina budi, haikuwezekana kufanyikana usiku vipimo, na hilo ni jambo la kawaida. Aghlabu vipimo kama hivi vinafanywa wakati wa mchana, kwa sababu ndipo inapokuwa maabara iwazi, na ikiwa haiwezekani kubadilishwa miadi, basi katika hali ya dharura kama hiyo, wanasema wenye ilmu inaruhusiwa, na kwa vile inaruhusiwa na sehemu za siri kama inavyosema katika suala inachukuliwa maji, sio kwamba ni sehemu ambazo zinaingiza mpaka katika tumbo yani kitu, lakini kinachotakiwa ni kuchukua maji maji kwa ajili ya kufanya hiyo testi. Katika hali kama hiyo hakuna kinachofunguza, na kwa hiyo kwa vile ipo ruhusa kutokana na dharura kubwa hiyo ya kujikashifu mbele ya daktari, na bila shaka kwa kadri, na ikiwa yani daktari atakuwa ni mwanamume, iwe hapana budi, hakuna mwanamke kabisa, vinginevyo haifai. Na ikiwa ni hali ambayo si ya dharura ya kupita kiasi, hairuhusiwi kabisa kwa mwanamume. Lakini bila shaka katika hali kama hii aghalabu inakuwa ni wanawake, na kwa hivyo ikiwa mwanamke kadharurika anaweza kufanya testi hii na funga yake haitoharibika kama wanavyosema wenye ilmu. Wallahu.